Na mtazamaji, bila shaka hujambo na karibu katika meza ya uchanganuzi. Jina langu naitwa Hanifa Roy, ambaye utakuwa nami mwanzo mpaka tamati ya kipindi hiki. Leo katika meza ya uchanganuzi tunaangazia siku ya kuzuia kujiua duniani ambayo huadhimishwa kila mwaka kila ifikapo Septemba 10. Na katika siku hii taarifa zinatuarifu kuwa watu 700,000 hujiua kila mwaka duniani, na hizi ni takwimu za kidunia, lakini tutaangalia kwa hapa nyumbani pia hali ikoje. Ziko sababu nyingi ambazo hupelekea mtu kutaka kujiua ikiwemo sonona, maradhi ya muda mrefu, watu kutumia vilevi kupindukia, lakini pia masuala ya mahusiano pia yanatajwa pia watu kuweza kutaka kujiua. Na leo niko hapa na mgeni George Chacha, yeye ni msaikolojia lakini pia ni makamu wa rais wa chama cha wanasaikolojia Tanzania. Karibu sana.
Asante sana.
Habari ya kwako?
Salama kabisa.
Karibu katika meza ya uchanganuzi.
Nashukuru sana.
Lakini pia tuko na afisa ustawi wa jamii mkoa wa Dar es Salaam, yeye tutaungana naye kwa njia ya kiteknolojia, anaitwa Nyamara Elisha. Nyamara Elisha, habari ya wakati huu na karibu katika meza ya uchanganuzi.
Asante sana. Asante, nimeitika.
Naam, shukrani sana. Huyo ni Nyamara Elisha, yeye ni afisa ustawi wa jamii kutoka mkoa wa Dar es Salaam. Tunaangazia siku ya kuzuia kujiua duniani ambayo huadhimishwa kila ifikapo Septemba 10, mtazamaji, na tutaangazia basi kwa nini tatizo hili hutokea, lakini tunaweza kukabiliana nalo vipi na hali ikoje huko duniani na kwa namna gani pia nao wanakabiliana na tatizo hili ili kuweza kusababisha watu wasiweze kujiondoa uhai. Karibu sana Mr. George Chacha ambaye ni msaikolojia, ikiwa leo ni siku ya kuzuia kujiua duniani na tunaona takwimu zinatuambia duniani takribani watu 700,000 hujiua kila mwaka kutokana na sababu mbalimbali. Hapa Tanzania hali ikoje?
Ukifuatilia utafiti uliofanywa na STEP Tanzania, ni strategic for preventive ya hii epidemic ya watu kujiua, wao wanatueleza tu katika wastani wa watu 13 mmoja huwa anakuwa na hivyo viashiria vya kutaka kujiua. Sasa ukiangalia na takwimu za kidunia zilivyo kwa sasa, mwaka 2012 tulikuwa na watu 802,000 ambao walikuwa kwa mwaka huo 2012 walikuwa wamejiua kulingana na visa mbalimbali. Lakini baadaye imekuja kwa takwimu zilizopo mpaka sasa hivi 2021 hii, Shirika la Afya Duniani linatueleza kwamba ni watu 726,000. Unaweza ukaona kama namba imepungua, lakini kiukweli kwa vijana wenye umri wa miaka 15 mpaka 29 hili janga linawakuta na si la kuweza kulifumbia macho. Ndio maana hata hizi kampeni zinafanyika ili sasa tuanze kuzungumza na kuchukua hatua.
Kwa nini vijana wenye umri kati ya 15 mpaka 29?
Kisaikolojia huo ndio umri ambao mtu anakuwa anafanya kitu tunaita identity building, yaani ndo anakuwa anajenga utambuzi, yeye ni nani, Anaweza kufanya nini, iwe kasoma au hajasoma, kipi anachoweza kufanya kwa kazi za mikono yake na maisha mengine akaendelea.
Kama anajitafuta hivi.
Sasa hapa katikati huwa kuna sababu nyingi ambazo tunajua tutapata muda kuzijadili, zikitokea huwa zina, na ukizingatia pia kuna uhaba wa stadi kazi na stadi za kimaisha, watu wanachukua haya maamuzi bila hata ambavyo mtu yeyote angeweza kutarajia. Lakini sasa kuna jambo moja ambalo tumekuwa tukilisikia ambalo huwezi kuamini pia na lenyewe linataka kufanya ishu ya kujiua ionekane ni kawaida. Tumewahi kusikia kifo kinapewa majina mepesi mazuri mazuri kwamba ni kulala,
Kulala usingizi.
wakati mwingine unaambiwa kwamba ni kupumzika. Kwa hivyo hawa wanapokuwa wanakumbwa na haya matukio, hata wao wanajenga taswira kwamba wanakwenda kupumzika, wanakwenda kuepukana na maumivu au yale mazito madhira ambayo yanakuwa yamewakuta na wanashindwa kuweza kukabiliana nayo. Wakati mwingine pia tunatakiwa tuanze kubadilisha, nasema to change the narratives katika hata namna tunavyokitazama kifo, kuanzia majina tunayokipa mpaka kwenye mambo mengine ambayo na imani tutayazungumza.
Shukrani sana. Nimkaribishe Nyamara Elisha ambaye ni afisa ustawi wa jamii. Tunaona hali hii na watokea vijana kama alivyosema mtaalamu hapa kuanzia miaka 19 mpaka 20, 15 mpaka 29, na ametupa sababu zake, lakini nyinyi mnapokea taarifa mbalimbali.
Asante mtangazaji, lakini nimshukuru na mwenzangu ambaye pia ametoa utangulizi wa mada hii, lakini niseme tu kwamba swala la kujiua ni swala ambalo lina sababu nyingi kama ambavyo umesema.
Na kimsingi pamoja na kwamba mtu anajiua, lakini tunatambua kwamba uhai ni wa thamani, na yeyote yule ambaye anajiua kimsingi kwa asili ya uumbaji haliwezi kuwa ni takwa lake la kujiua na kujiondoa kwenye uhai. Kimsingi kuna sababu ambazo zinapelekea yeye kufikia maamuzi hayo. Sasa sababu hizo zinaweza zikawa nyingi kama ulivyosema, lakini niende kwenye hitimisho la maamuzi anayoyachukua. Kimsingi ni maamuzi ambayo baada ya mtu kuhangaika kwa njia ambazo yeye anaamini ni njia sahihi katika kutatua changamoto alionayo, kimsingi huwa inafikia mahala anaona hamna suluhisho lolote kwa ile njia ambayo yeye ameamua kwamba ni njia sahihi ya kutatua tatizo hilo. Inapofikia ukomo na akaona kwamba hamna njia nyingine yoyote ya kutatua lile tatizo alilonalo, basi huona kwamba duniani sio tena mahala sahihi pa yeye kuishi. Sasa anaona kwa sababu jambo alilokuwa nalo halina suluhu, amefikiria, amewaza, amefikia ukomo wa utatuzi wa jambo hilo. Kwa hiyo mwisho wa siku anaamua kuondoa uhai wake. Sasa hali ikoje? Wote tunaona kwamba jambo la kujiua sasa lilikuwa linakwenda kwa watu ambao labda ni watu wazima, amefikiria, ameona ugumu wa changamoto alionayo na sasa ameamua kujiondoa. Lakini hivi karibuni wote tumeona, hata kama ni nje ya mkoa wa Dar es Salaam, lakini tumeona matukio ya watoto wa shule ya msingi na sekondari ambao pia wamefikia hatua ya kuondoa uhai wao kwa kujiua wao wenyewe. Kwa hiyo ni jambo ambalo uhai wa mtu hata kama ni mmoja una thamani yake. Wanapojiua watu kama hao, watoto wawili wamejiua, ukiacha watu wazima ambao kwa sababu za mapenzi, kwa sababu ya mahusiano, kwa sababu ya changamoto ya ugumu wa maisha wamejiondoa, lakini tunatambua uthamani wa uhai wa mtu yeyote. Kwa hiyo tatizo hili ni kubwa kupitia matukio hayo ambayo wote tumeyaona na kuyasikia.
Naam, nikushukuru sana Nyamari Elisha kwa ufafanuzi huo. Tukirejea hapa mezani, amewataja watoto pia wa shule. Tumeona watoto ambao wamesha feli wakaamua kujiua kwa sababu ya kufeli. Sasa huku mashuleni pia tushaisikia taarifa, kuna watoto ambao aidha kwa kugombezwa nyumbani au kwa matatizo yaliyo nyumbani ameamua kujiua. Je, ni wakati pia wanasaikolojia wapatikane katika maeneo ya shule ili elimu hii iweze kuwasaidia pia watoto pia hata walio bado katika umri mdogo?
Ukiniuliza mimi, sio tu shule, tunahitaji kuwa na mwanasaikolojia hata kuanzia kwenye ngazi ya chini kabisa ya kiutendaji, kwa sababu kadri ambavyo siku zinazidi kwenda ndipo ambapo tunakuwa tunaona mabadiliko makubwa sana ya kijamii yanatokea, ambayo hayajamuandaa awe ni mtoto awe ni mtu mzima kuweza kuyakubali na kuyakabili. Kama ambavyo unaweza ukaelezwa, zamani ulikuwa ukisikia habari ya kifo utasikia ni mtu mzima na kuna sababu itasemwa, labda madeni, labda huyu amefanya ubadhirifu wa kitu fulani na fulani. Lakini sasa hivi hata wewe umekuwa ukisikia kwenye vyombo vya habari, mtoto amegombezwa tu kidogo, amechukua maamuzi ya kujiua, imekwenda hivi, kitu fulani kimetokea. Na ukiangalia pia namna vyombo vya habari vinavyokuwa vinaripoti haya matukio, kisaikolojia kuna kitu tunakiita familiarity bias. Yaani ni jambo ambalo kadri unavyozidi kujiexpose kwenye kusikia au kuona matukio fulani fulani yanatengeneza hali ya kimazoea. Sasa viko baadhi ya vyombo vya habari ambavyo vinaweza vikaripoti tukio la mtu kujiua, yaani kama vile tu kuna taarifa fulani ya udaku inaripotiwa,
Linatakiwa kuripotiwa vipi sasa?
Haionyeshi kama kuna kukemea, haiwaelezi watu kama wanakumbwa na hali kama hiyo waende wapi kufanya nini, itaeleza tu mtu fulani kajiua. Na kuna kauli ambayo mimi binafsi huwa sipendi sana kuisikia kwenye kuripoti ya matukio, wivu wa mapenzi. Kuna watu wanaoelewa kwamba wivu ndio mapenzi yenyewe, lakini tungekuwa tunatumia mfano lugha kwamba hisia iliyoshindwa kuwa himilivu kwa huyu mtu ambayo sasa ndiyo wivu. Kumbe mtu ataelewa huu wivu kuna wakati ukizidi, ina maana unakwenda kuleta hatari. Kwa hiyo tukitoa hizo ripoti kwa namna hiyo, tunaweza tukawa tunasaidia hata haya mambo pia yasijenge umazoea kwamba mtu akiwa amefika kwenye changamoto hii basi akimbilie kuchukua maamuzi ya kujiua. Lakini vivyo hivyo hata tafiti za kidunia zinaeleza vyombo vya habari vikiripoti vizuri huwa vinapunguza haya matukio. Kwa maana kwamba mtu anajua nikipatwa na changamoto hii basi niende sehemu fulani nifanye kitu fulani. Na kitu kingine ambacho sasa hivi tunakipigania ni kuondoa hili tatizo kwenda kwenye mkondo wa kisheria, kwa maana kwamba mtu anayejaribu kujiua na asifanikiwe.
Huwa anakumbana na mkono wa sheria.
Ndiyo.
Sasa kuna wakati huyu mtu, sisi tunachoamini na saikolojia, mtu anayetaka kujiua analilia msaada, anahitaji msaada ambayo inawezekana kwa malezi yake, kwa tamaduni zake hajui ni namna gani awasilishe jambo ambalo linamkumba. Sasa mtu huyu huyu ambaye wakati mwingine pia sababu za kujiua zinahusisha magonjwa ya akili, ameshindwa kuwa na utambuzi wake binafsi wa kimazingira, wa kisaikolojia na mambo mengine, unakwenda tena kumfunga. Kuna namna ambavyo tunakuwa hatutatui, badala yake tunazidi kuongeza tatizo.
Okay. Wanasema mtu anayetaka kujiua akijaribu mara 20 zaidi inayofuata lazima au kuna uwezekano mkubwa kwamba anaweza kupoteza maisha ama tukio hilo likakamilika.
Hata mara moja, si lazima iwe mara 20. Lakini pia saikolojia hii hii inatueleza aliyewahi kupata hizo fikra tuseme miaka 3 nyuma, garantia yeye kupata tena inawezekana kama lililokuwa linaonekana ndio chanzo au tatizo halijaweza kushughulikiwa.
Okay. Tujiunge naye Nyamara Elisha, yeye ni afisa ustawi wa jamii mkoa wa Dar es Salaam. Tuangazie tatizo hili sasa kwa watu wazima. Tukitoka kidogo kwa vijana tunakuja pia kwa watu wazima ambao wamekutana na changamoto za kimaisha, wakaona njia rahisi ni kujiondoa uhai. Hawa watu wanapofikia katika hali ya mawazo kabla hawajatenda kitendo chenyewe, huwa tunawasaidiaje?
Na kimsingi ziko njia ambazo zinaweza zikasaidia. Zinaweza zikasaidia kumtambua mtu, kwa sababu swala la kujiua pia wakati mwingine limekuwa ni siri ya mtu. Yaani kwamba mtu anafanya ni siri kwa sababu ameishadhamiria kufanya kitendo hicho na anajua hakuna yoyote anayekikubali. Kwa hiyo kwa vyovyote akikisema kwa mtu, ina maana mkakati wake wa kujiua unakwama. Kwa hiyo anachokifanya, anajitahidi sasa kwa nafasi yake kukifanya kiwe ni siri, alafu akitekeleze. Na wakati amekisha kutekeleza, ina maana hayupo, ndipo sasa watu wote mnajua kwamba fulani amekufa. Sasa kwa njia hiyo, wakati mwingine ni ngumu kusema kuna mkakati tunaoufanya kwa watu wanaotaka kujiua, kwa sababu si kwamba wanajulikana alafu baadaye tunatakiwa kufanya kitu fulani, inakuwa ni mpango wa siri. Lakini tuseme tu kwenye kada ya maafisa ustawi wa jamii, hii ni kada kwa maana ya ajira na muundo wa serikali, lakini ndani yake kuna watu ambao wamesomea masuala ya ustawi wa jamii, kuna watu wamesomea saikolojia, kuna watu wamesomea masuala ya dini, wako mle kwenye ile kada. Kwa hiyo tunachokifanya ikitokea mtu amejaribu na imeshindwa na akagundulika, ni swala la unasihi, kumsaidia kwanza, kumuondoa katika kuamini kwamba kuna kitu chochote kinaweza kikashindikana, kwamba kinashindikana kwa sababu uwezo wako wa kufikiri umefikia mahala hapo. Lakini unapokieleza kwa watu wanakupa mwanga. Ni kweli kuna umaskini. Ukirudi nyumbani watoto wanalalamika kwamba baba njaa, na wewe watoto wako unawapenda na unaumia watoto kukulilia njaa, wanalala bila kula chakula chochote. Kwa hiyo unajiona kama ni baba gani sasa nipo, alafu siwezi kuwapa watoto mahitaji yao, kila siku wanalia, wanalala njaa, mimi nina sababu gani ya kuendelea kuishi? Lakini ni kwa sababu umeshahangaika kutafuta kazi wewe binafsi na imeshindikana, na unaona watoto hawa hutawahudumia ipasavyo. Sasa tunakuambia bado kuna njia nyingine, kwa kupaza sauti kwako kwa maafisa ustawi wa jamii, wanatafuta njia nyingine kupitia kwa wadau au kupitia kwa watu wengine ambao kwa namna moja au nyingine wanaweza wakasaidia wewe kuweza kupata hiyo huduma ambayo unaweza ukaipata na ukasaidia wale watoto na wakaendelea kuishi, na wewe ukaendelea kuwa ni baba ambaye unaendelea kuheshimika na huna machungu ya watoto kukosa njaa. Lakini kuna suala la wivu, amelisema vizuri mwenzangu hapo kwamba mtu anaambiwa mimi na wewe kuanzia leo basi. Sasa mtu anaona kama huyo ameniacha na mimi ndiye niliyekuwa nimempenda. Tunarudi huyu mtu tukimgundua, ni swala la kumwelewesha aweze kuelewa kwamba uliishi hata pasipo kumfahamu huyu. Kitendo cha wewe kumfahamu hakikuondoa nafasi ya wewe kuendelea kuishi. Una uwezo wa kuto kumfahamu na kuto kumfuatilia kama alivyokuomba, na kwenye maisha yako akapatikana mwingine zaidi hata ya huyu, ukaona kumbe nilikuwa nipoteze bahati ya kuwa na yule nikamwacha huyu ambaye nimempata leo. Sasa mtu anapoyafikiria peke yake ndipo changamoto inapotokea.
Shukrani sana Nyamara. Turejee hapa studio. Inapotokea sasa mtu ametaka kujiua na inawezekana pia anakabiliwa na kesi ya kutaka kujiua, ile ku attempt tu tayari pia anakabiliwa na kesi.
Sasa yule mtu labda kesi ile imekwenda mahakamani, either way labda hajafungwa, yupo nje, lakini mtu huyu bado ana zile fikra na zinawezekana zikarejea nyumbani. Watu walioko nyumbani wanaweza kumsaidia vipi, ama watu kwenye jamii yake wanaweza kumsaidia vipi?
Swali zuri sana, lakini naomba nilianzie mbali kidogo. Unajua mchakato wa kujiua huwa sio maamuzi ya papo kwa papo. Huwa ni kamchakato ambako anakuwa kanatokea kwa muda fulani. Na kuna phases tatu ambazo hizi tuziweke wazi pia jamii ijue. Kuna kuwa na hizo fikra za kutaka kujiua ambapo chanzo kinaweza kuwa ni cha kibiolojia, cha kijamii, cha kiafya, mambo ya kimaisha na chochote kile. Lakini kuna kuja kuwa sasa na ile intention, dhamira, ndio hiyo tunaita suicide attempt. Yaani kwamba mtu ndo ameandaa sumu, ameshaandaa vidonge, ameshaandaa kamba na kila kitu, kwa hiyo anadhamiria kufanya hivyo. Alafu sasa kuna suicide completion ambayo kwa ambaye anafanikiwa na kuwa imefanikiwa kwa namna hiyo. Sasa alichokuwa nakizungumza mwenzangu pale afisa ustawi nimekipenda, lakini naomba niboreshe kidogo kwa kusema kwamba si jukumu la maafisa ustawi peke yao, si jukumu la wanasaikolojia peke yao. Hili ni jukumu la kila mtu. Ni kweli wakati mwingine mtu anaweza akafanya hivi vitu kwa usiri mkubwa sana, lakini viko viashiria ambavyo tukiendelea kupeana elimu vinaweza kutusaidia kujua sasa hapa Roy anakuelekea, anaweza akafanya kitu sio kizuri. Haya matukio yanakwenda kuathiri namna tunavyofikiria. Haya matukio yanakwenda kuathiri tabia zetu. Haya matukio yanakwenda kuathiri mpaka hisia zetu wenyewe. Sasa kuna ile unashangaa, mbona George alikuwa ni mtu anayezungumzia sana Simba Yanga, ghafla hiki kitu tena hakipendi. Huyu bwana alikuwa anapenda penda mambo labda hata ya kuwa msafi kidogo, sasa hivi yuko very rough. Huyu mtu alikuwa anapenda kazi, sasa hivi kazi wala hajishughulishi kuamka au kwenda kufanya. Huyu mtu alikuwa na namna ambavyo anawajibika kwenye familia yake, lakini sasa hivi ndo atakunywa sana pombe, atatumia sana labda dawa za kulevya kama ana access nazo na mambo mengine kama hayo. Lakini kuna wakati mtu anakuwa anatamka, mimi nitajiua au mimi nitafanya tukio, jamii itashangaa. Sasa ile tu peke yake inatosha kutueleza kwamba licha ya kuwepo na dalili za mtu mmoja mmoja kuonekana kivyake, lakini matamshi tu yanatosha kutueleza kwamba huyu mtu anahitaji msaada. Hasa msaada huo unapokuwa umefikia, nikija kwenye swali lako kwenye hatua kwamba iwe ameshinda kesi ama hajashinda au hajafikishwa basi huko kwenye uwanda wa sheria, lakini tunasisitiza sana watu kuweza kupata huduma za dharura namba moja, lakini pia na huduma endelevu za kisaikolojia. Huduma ya dharura ya kwanza ya mtu yoyote ambaye anaviashiria ama amedhamiria kutaka kujiua ni kumwaisha hospitali inayotoa matibabu ya afya ya akili na magonjwa ya akili. Kwa maana kuna psychiatry department ambao wao watajua namna ya kumshughulikia kwa level yao, alafu baada ya hapo sasa ndipo anapoweza kupata huduma kwa hawa wataalamu wengine ambaye na mwenzangu ameeleza. Katika kuaddress hilo, ina maana tutatambua chanzo. Kama hicho chanzo kinaweza kusaidika kiroho, tutafanya kiroho. Kama hilo swala ni la kisayansi, tutafanya kisayansi. Lakini kama hilo swala linahitaji ufumbuzi labda wa kiserikali, basi serikali pia itahusika, kwa sababu ugumu wa maisha nao unasababisha watu wengi sana wanajiua. Na sio kujiua kwa maana kwamba mtu amechoka kuishi, ila kuvumilia, kustahimili yale maumivu, kama hivyo alivyosema mwenzangu, fedheha, kwa jinsi alivyotafsiri, na wengine wanaenda mbali, wanaona kama jamii imewatenga na vitu kama hivyo. Ni ngumu mpaka pale mtu atakapomwelewesha, sasa tunapita kwenye hatua hii, tunakwenda kwenye hatua hii, hiki ambacho ulikuwa unakiona kina ugumu huu tunaweza kufanya hivi, alafu mtu akarejea kwenye hali ya kawaida na maisha mengine akaendelea.
Umesema kuhusu kuwapeleka hospitali ama katika vitengo maalum za changamoto ya afya ya akili, lakini mtu kutaka matibabu ni lazima atake mwenyewe. Sasa mwingine ukimwambia kwamba una changamoto hiyo, yeye kwa akili yake bado anakuwa haioni na huwezi kumlazimisha. Tunafanyaje?
Kuna mpango tiba, alafu kuna huduma kama hizi za unasihi. Hizi za unasihi ni kweli tunasema lazima iwe voluntary, mtu mwenyewe atake. Lakini kwenye mpango tiba huyu mtu ameshatuonyesha hali ya udharura. Hapo kiukweli tunakuwa hatuhitaji tena ridhaa yake.
Chacha, tunaona watu wana changamoto ya akili barabarani wanatembea bila nguo au wanafanya matendo yasiyofaa, lakini watu wanasema hatuwezi kumpeleka kwa kumlazimisha, ni mpaka aridhie yeye mwenyewe kwamba anataka kupata matibabu.
Mimi na wewe tuwe logical. Leo hii umeniona nimeanza, mfano nimechukua kamba hapo nataka kujiua. Utasubiri mpaka tena nipate utambuzi wa kusema kwamba ninahitaji huduma? Ndio maana nikasema kwa mpango tiba Huu kwa kushirikiana na vyombo mbalimbali, ni lazima huyu mtu tumpe matibabu ya dharura, tumpe hali ya udharura. Kwa hiyo tutatumia mbinu yoyote ambayo ni rafiki kuweza kuhakikisha kwamba anapata matibabu. Lakini kwa huduma zingine kama za unasihi, mtu labda kuzungumza, mtu kuwa tayari kuamini mtu mwingine ili aweze kusemea machungu yake, hapo ni kweli kuna wakati ambapo mtu tunahitaji ridhaa yake, ili pia sisi tupe urahisi wa kuweza kuzungumza naye. Asiporidhia anaweza akatudanganya, asiporidhia anaweza akatoa taarifa ambazo sio sahihi, na mwisho wa siku tunakuwa hakuna ambalo tumelifanya. Na ukiangalia kwa nchi ambazo zimeendelea hata zinakuwa zina landline za dharura. Hili tukio tunavyoliona mtaani kwetu wanarahisisha kwa kutoa taarifa, vyombo mbalimbali vinavyohusika na kutunza uhai wa binadamu, jinsi ambavyo wenzetu wanalinda uhai wa mtu, vinafika kwa wakati na vinatoa hiyo huduma.
Sawa sawa. Nyamara Elisha, kwa kuwa tatizo hili limeonekana pia kubwa, likionekana pia katika maeneo mbalimbali na tumeshuhudia pia hata hapa kwetu nchini Tanzania matukio haya yakitokea ya watu kujiua. Nyinyi kama ustawi wa jamii mmejipanga vipi sasa kutoa elimu kuanzia kwenye mashule, kwenye jamii, hata kwenye mahospitali, kwa sababu pia wakati mwingine wale wanaokaa hospitalini muda mrefu kwa magonjwa fulani pia hupelekea kujiua kwa sababu ya kukaa na magonjwa hayo kwa muda mrefu. Mmejipangaje kutoa hii elimu ili kuweza kusaidia jambo hili?
Kwanza nishukuru na niendelee kumshukuru pia mwenzangu kwa maana ya msaikolojia, amezungumza vizuri sana, na ni kweli afisa ustawi wa jamii mwanasaikolojia hawezi kuwa kwenye kila familia, kila eneo. Ni lazima jamii ijue, ielewe hivyo viashiria ya ambavyo mtu akivifanya basi vinaashiria kwamba huyu anaweza akafanya maamuzi ambayo anaweza yakapelekea kupoteza maisha yake. Sasa na amesema vizuri kwamba sio jukumu la wataalamu hawa peke yao, lakini jamii nzima kwa ujumla, kwa sababu wao ndo wataanza kusikia. Sasa tukirejea katika swali lako, nini tunafanya? Kwa upande wa maafisa ustawi jamii tumeendelea kutoa elimu. Na elimu hii tunaitoa kupitia vyombo vya habari, lakini pale mashuleni tumekuwa tukienda kwenye shule namna ambavyo tunazungumza, lakini kwenye jamii tunapopata fursa ya kukutana na jamii, lakini pia vipeperushi, kushirikiana na wenzetu hawa wanasaikolojia, lakini wenzetu wanaoratibu au waratibu wa afya ya akili. Lakini wakati huo huo pia tumekuwa na mafunzo ambayo tumekuwa tukiyafanya kwa wataalamu mbalimbali katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, mafunzo ya afya ya akili na msaada wa kisaikolojia na namna ambavyo wenzetu wanaweza kuyafikisha haya. Na kwenye hizi huduma pia tumekaa na viongozi wa dini ambao pia tumekuwa tukiwaeleza, lakini wazee, kwa maana ya wazee mashuhuri nao huwa tunawaalika kwenye semina zetu, vyama vya watu wenye ulemavu. Yote haya tunazungumza kwa pamoja, ikiwa ni eneo ambalo tunajua tukifikisha elimu kwa watu hao, basi kwa sehemu kubwa na nafasi kubwa wana uwezo pia wa kwenda kuifikisha katika makundi mengine kwa jamii. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo tumekuwa tukiyafanya kwa ajili ya kuifikia jamii, lakini tusisahau sana kuliangalia swala la malezi. Malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto, kwa sababu namna ambavyo mtoto analelewa ni namna nzuri ambayo inakuja kumsaidia baadaye, hata pale anapokutana na changamoto kama alikuwa nayo kwenye umri wake mdogo na wazazi walimsaidia kuikabili. Kwa kweli kuna mwenzake amekuja akafika akakanyaga vile vitofali vyake alivyokuwa amevifyatua pale kwa udongo, lakini yuko sasa anapambana namna ya kumtafuta ampige. Ni namna gani tunaweza tukazungumza naye akaona matofali yake yamebomoka na mtu ameyabomoa, lakini bado anaweza akatoa msamaha na akafyatua tofali zingine za kawaida. Ni michezo ya watoto wanafanya, lakini kitendo kile unachokifanya kwa huyo mtoto kuweza kuvumilia swala la mwenzake aliyekanyaga matofali yake au aliyemwaga kopo lake la chakula alichokuwa anapika na bado akatafuta chakula kingine akapika, unatengeneza baadaye yake atakapokuwa amekuwa mtu mzima, amemsomesha huyu mchumba wake na imefika huyu mchumba amemkataa, basi lile swala la kufyatua tofali zibomolewa na akafyatua nyingine, maisha yakaendelea ya michezo yake, analirudisha katika maisha haya ya kawaida ya huyu mchumba wake.
Asante, asante sana Nyamari Elisha. Tukiwa tunaelekea tamati, tunafanyaje ama una ushauri gani kwa serikali kuweza kusaidia tatizo hili?
Kiukweli kwa upande wa serikali ninaweza nisiwe na ushauri wa moja kwa moja kwa sababu bado pia tutakuwa tunawachia wao mzigo, lakini tuelewe tu kada ya saikolojia bado sana haijapewa umuhimu wake kama ambavyo ilivyo kwa nchi zingine. Yaani hata wenzetu tu hapa Kenya wametuzidi. Tunavyozungumzia mfano ishu ya kutaka kufanya ishu ya kujiua iwe ni inakutana na mkondo wa kisheria, wenzetu sasa hivi wanaelekea kwenye kuondoa hilo.
Lakini ukienda mbali zaidi, nchi hii kuanzia mwaka 2015, lakini hata nyuma kumekuwa na watu ambao wameenda mpaka nje ya nchi kusomea hizi kada. Lakini nitakueleza wengi wanafanya private, ambako pia mtu kama ana changamoto kuweza kupata huduma gharama ni kubwa.
Ndiyo.
Kwa hiyo kumbe tukirahisisha katika muundo wa ajira, kada ya saikolojia ikawa inapata nafasi na huduma hizi zikaingia hata kwenye mifumo yetu ya bima za afya za taifa, itamrahisishia huyu mtu kuweza kupata hizi huduma mapema inavyowezekana. Lakini sasa nirejee kwenye jambo moja ambalo nalo ni la msingi sana. Kwenye jamii yetu hivi vitu vinaanza kwa mtu mmoja kwenda mpaka kwenye ngazi ya taifa. Lakini pia tukumbuke sasa hivi ukiachilia tu vijana, watu wengi tunakuwa kwenye kitu tunakiita hyper connected world. Dunia ina taarifa nyingi, dunia ina vistandard vingi, dunia ina projection ya mambo mengi ambayo yanakuonyesha kwamba unatakiwa kuwa hivi, unatakiwa kufanya vile.
Ndiyo.
Kwa hiyo kumbe mimi au wewe na mtazamaji anayetutazama akishindwa kujenga tafsiri yake mwenyewe ya kipi ni kinampa furaha, matarajio mema ni yapi, Tutashindwa kuweza kulitatua kama hatutotengeneza huo mfumo.
Nakushukuru sana. Asante sana, nashukuru, lakini muda wangu nao sio rafiki. Mtazamaji, tumefikia tamati katika kipindi chetu cha Meza ya Uchanganuzi, na leo tulikuwa tunaangazia siku ya kuzuia kujiua duniani, na tumepata taarifa mbalimbali hapa namna ya kuzuia, dalili zikoje, lakini pia unapopata tatizo hili ama unapowaza unaweza kufika katika maeneo gani ili kuweza kupata usaidizi, lakini pia kumetolewa ushauri kwa serikali. Jina langu naitwa Hanifa Roy, asante sana kwa kuwa nami na uwe na usiku mwema.